Mtoto akiwa mchanga mwili wake hauna uwezo wa kujikinga na maradhi, kwani tegemeo lake pekee la kiafya huwa lipo kwenye maziwa yanayonyonyeshwa na mamake. Kwani mtoto huwa ana uwezo wa kupata maradhi kutokana na mazingira anayoishi. Lakini pindi mtoto anapoendelea kuyatumia maziwa ya mama yake na maziwa hayo yawe hayamsaidii kwa kumtia mwili na kumfanya akue, hiyo ni ishara kuwa kuna tatizo kwa mtoto husika. Kisukari ni ugonjwa uliowasumbua watu tangu jadi na kuangamiza wengi kutokana na ukosefu wa matibabu ya kisawasawa. Hayo kwa sasa yamepitwa na wakati, kwani tofauti na dhana za hapo awali kwamba maradhi haya yalikuwa yakiwaathiri watu wazima pekee, lakini hata sasa watoto wadogo huugua maradhi ya kisukari.
Watoto hasa wazaliwi na ugonjwa wa sukari, wanapata ugonjwa wa sukari wakiwa watoto. Kuna wachache sana ambaye unaweza zaliwa bila ukiwa na ugonjwa wa sukari, na hiyo ni tofauti na ugonjwa ile wa sukari inapata watoto. Watoto wa sukari wanapata ugonjwa wa sukari maybe kutoka umri wa mwaka 1 hadi miaka 19.
Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa unaosababisha viwango vya sukari kushuka au kuongezeka na kupita viwango vinavyostahili. Lakini kulingana na matabibu, ugonjwa wa kisukari unaoathiri watoto huwa na changamoto za kuugundua.
Wakati mtoto anapata ugonjwa wa sukari, anapata ugonjwa unakuja haraka sana na anaenda kuwa kuzirai na kuwa into coma, na wakati mwingine akienda hospitali ambayo madaktari hawaelewi sana, unaweza sema ni ile wanaita malaria ya kichwa ama cerebral malaria, na mtoto akafa kabla ya kugunduliwa kuna sukari.
Baadhi ya vitu vinavyosababisha kuwepo kwa ugonjwa wa kisukari kwa watoto ni kama vile maumbile au sababu za kijenetiki. Hii ni kutokana na historia ya ugonjwa huo kwenye familia, mazingira anayolelewa mtoto, baadhi ya virusi, utapiamlo na hata ulaji mbaya.
Hii ya watoto hasa tunaita insulin deficiency, yani hawa watoto hawana insulin hata kidogo kwa mwili yao, na ni lazima kwa maisha yao watumie insulin. Wasipotumia insulin, maisha yao yako hatarini kwa wiki moja hata mwezi mmoja hawezi kaa bila insulin.
Lakini je, mzazi anawezaje kugundua kama mtoto wake mchanga ana kisukari iwapo hata hajaanza kuzungumza? Alama za mapema za kuashiria kuwa mtoto mchanga ana kisukari ni kama vile kukojoa sana na kumlazimu mzazi ambadilishe mara kwa mara, kutotia mwili licha ya juhudi za kulishwa, harara zinazotokea kwenye sehemu ya makalio na ambazo haziondoki hata baada ya kutumia dawa, kukaukwa na mdomo na uchovu mwingi.
Mtoto akiwa amekaa na sukari juu ya miaka 5, ni lazima achekiwe vigo, kidneys, achekiwe macho, na kutoka hiyo wakati kila mwaka anachekiwa. Ni lazima kuna test nyingine ambayo hupimwa, tunaita kwa kimombo HbA1c, ambayo huangalia vile sukari imekaa kwa mwili kwa miezi 3.
Wanasayansi wamezindua vifaa vinavyotumiwa kupima viwango vya sukari ndani ya mwili. Hutumiwa kwa kujidunga na kunyunyizia tone la damu kwenye kifaa hiki na baadaye kupata viwango vya kisukari mwilini. Ni muhimu kuwa na kifaa hiki nyumbani ili mzazi awe macho na kuendelea kudadisi viwango vya sukari. Wasia ni kwa wazazi ambao wanahimizwa kutowaacha watoto kushiriki uvivu na badala yake kuwahimiza kufanya mazoezi ya mara kwa mara, kwani kadri mtoto anaponenepa ndivyo anaongeza uwezekano wa kuupata ugonjwa huu. Saida Swaleh, KTN, makala ya afya yako.